Unasikia?
Ndiyo mkuu.
Unasikia?
Ndiyo mkuu.
Haya sasa, endelea na kazi.
Sio nini mimi ndio mwenye mateso tu. Saa zote tu ikiongelewa Black Robe, sijui Black Robe. Hao nibadilishe jina ndo wataniita tena uje kuniuzuru saa zote. Hii itaniganga hii. Lazima niende kwa mfumo. Hamna mambo ya kuchunga tena. Kwa mfumo ndiye, kwa mfumo nitatulia shida yangu. Vipi sasa mimi nitabakia mwenyewe tu? Na nitafikiria hata na kunishika na mimi safari. Ndio nafanyeje sasa? Duniani nilikuja kujaza dunia, nilikuja kufa. Kule kule kwa mfumo mbwa mimi.
Fariala, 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 unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Fariala, Fariala, hey! Fariala, Fariala, unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Fariala, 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 unipe shoka Unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Unipe shoka nibangule nyuki Fariala eh. Fariala, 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 Fariala. Ah. Bakabemba bamulya koko bakabemba bamulya koko bakabemba bamulya koko bakabemba bakabemba bamulya koko bakabemba bamulya koko bakabemba bamulya koko bakabemba.
Hapo nishafika. Nakuja na torofone, hakika adini ndo kwanza kuisha habari yangu. Hao nifichike porini. Namkuta au sijamkuta? Hodi mganga. Hodi kwa mganga. Yeye ni mtu mwingine. Lazima angekuwa hapa, sijui kama ipo hapo. Nitoe viatu kama kawaida. Hodi mganga. Hodi kwa mganga. Mganga. Ya yamenisha hii.
Aya, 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 mimi ni muganga, mimi ni muganga maji maji. Nasikia jina langu.
Mganga, kitu inanileta, nina shida nyumbani kwangu. Kusema hakika shida ndiyo shida. Tena shida imeshidika ndo kwangu hapo. Shida, shida, shida. Nateswa mimi mganga. Napata na matatizo yenye sijui mwanzo na mwisho mganga. Sijui. Mke wangu sijui anakufa kama anapotelea wapi. Niko naye njiani nione tu mwenzangu anapotea. Wanangu wote wawili niliwaacha nyumbani wote wanapotea. Sijui yuko wapi, ndo nilikuja kwako mganga unisurulishie tatizo langu ni nini mganga, nafanya nini mimi?
Ye kijana wangu, vile unasema ujue janga ambayo nakuleta hapa, acha mimi nizungumuze na Bakulu. Ye Bakulu, Bakulu, nakuja kwenu, munipe swali ya kijana huyu.
Sikiliza, huyo kijana asiseme kama anakosa matatizo, ana matatizo. Kuna wakati alikuwa anatafuta maisha, akifanya mulimo haiendeki, akisema ende ateke haiendeki.
Akipanda shamba haitaota. Sasa wakati iko nenda porini, akakutana na pepo chafu. Wakati alikutana na hilo pepo chafu, wakamupa masharti, wakamupa hilo masharti, yaani zawadi. Akaja kuiweka nyumbani kwake, na akawaambia watoto wake wasiingie hata siku ya kusahabu nyumbani kwake. Wakati watoto waliendelea kutii na kusikiliza, nao shetani akawaingia, wakaingia kwenye hilo chumba baba yao aliwakataza. Na wakati walipoona vinye walikuta huko ndani majanga, watoto walipotea ghafla, mke wake naye akapotea ghafla, na ndiyo chanzo ya matatizo ya huyu kijana. Na hawa watoto ndio wanatumika na hiyo pepo chafu. Wale watoto umoja wao ndo anabaki kutumika kwa sasa, yule mwenzake amekwisha liwa kama ule mwingine mamake amekufa. Mamake aliliwa na mtoto naye analiwa sasa. Kuna baki mtoto mmoja anaanza kutumika. Hiyo usisahau kumwambia.
Asanti wakulu, asanti bakulu. Kijana, mambo yako inakwisha. Tatizo ni yako mwenyewe.
Eh?
Tatizo ni yako mwenyewe.
Mimi tena?
Ndio. Mke wako iko wapi?
Sijui, alinipotea ghafla.
Ulikuwa na watoto wawili. Wako wapi?
Ndio, ndio mganga.
Mabinti wawili.
Wote sikujua mahali walipoenda. Sikujua kweli.
Sikiliza kijana, acha kunificha. Mimi ni mganga maji maji. Bakulu, asanti kwenu bakulu. Siku hiyo likuta ndani ya mtego yako wanakutilia muti. Ulikutana na nani njiani? Eleza. Eleza kijana.
Ni kweli unaongea mfumo. Nilikutana na mzimu, sijui mzimu. Niliona sijui kijitu, sijui kinatoka wapi, kama kimwezi, kama kitu gani kile juu ya mngazi. Kikaniambia masharti yake. Nifike nyumbani niweke ile kitu. Na wakati naweka ile kitu mule ndani ya chumba, niwaambie watoto wangu wale wale ndo wanaenda kumpeshea kila siku. Jua ikiingia, ikianza kuzama, wanaenda kumwachia mabombo pale. Lakini niliwaambia wasisubutu kuingia kwenye ile chumba changu. Sijui sasa majanga ilitokea nini, mimi naanza kuja kuona majanga, sijui mwanzo na mwisho watoto wangu walifanya nini.
Ulikutana na pepo mbaya. Ulikutana na pepo mbaya kijana wangu. Na vile ulichukua kitu ya ule kijana, kitu ya ule pepo, ndio inaleta majanga kule mginini. Mugi wenu unateketea. Mugi wenu unaingia vurugu. Wale watu wako ndani ya kiringeni.
Kiringeni?
Ujue. Sasa acha nikusaidie mara ya kwanza, lakini tatizo ingali mgongoni mwako. Acha kustuka stuka, hakuna kitu.
Unaniambia tatizo iko mgongoni ndo naanza kuangalia.
Upo mahali pagumu hapa. Kumgongo hakuna kitu, mimi naona. Sasa ngambo za kule mashambani kwako usitie mguu wako hata siku moja.
Wala kwa siendi. Na mashamba yenyewe itaoza huko. Siendi, koma unikome.
Ukitafuta kifo chako mwanangu, subutu, utaona.
Wala hata ungeongea mganga. Mimi kule ndo hata tena makanyaka yangu hapa ichomoe tena ende kule. Kule. Nende nakutana tena nyingine vidudu mutu kule. Bado.
Uona kama ile pepo inakutafuta mahali popote kusudi isikushike. Mimi niko na kupaka mafuta.
Ndio mganga.
Sasa acha niimbe nyimbo. Fariala, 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 fariala. Unipe shoka nibangule nyuki fariala eh. Unipe shoka nibangule nyuki fariala eh. Tatizo lako, kazi ni kubwa mwanangu. Kazi ni kubwa mwanangu.
Kazi ni kubwa mwanangu. Haya, tatizo lako nitaendelea kulipiga vita. Bakulu nitaongea nao tena, wataniletea mingine dawa ya kukukinga na hiyo tatizo. Ni pepo mbaya ile. Ulikutana na pepo ya wanawake wanachangana na wanaume, ndio wanateketeza. Ile jina ya ile pepo nitakupa siku nyingine. Haya basi, nenda.
Asante mganga.
Ondoka. Ondoka.
We, pita hapa. We, unajifanya onjo mpasha habari kwenye sultani wako. Sasa leo yako imekwisha.
Ata haina mi. Sama ukole mwani fanana kanje za mwendo acha habari. Haina mi. Mushisema bongo.
Atutie utani hapa, yako imekwisha.
Kama ni wewe Bwana, ujitokeze kwa neno lako. Kama shetani ashindwe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mtumishi Mbongo Pasi,
Ndiyo, ni mimi Bwana wa majeshi.
mimi ni malaika wa Bwana, nimetumwa kwako kuja kukupasha habari. Kuna kijiji ambayo inawaka moto na hali ya giza. Mungu peke yake ndiyo anaweza kuwa na suluhisho kwa ajili ya tatizo hiyo. Walozi, wachawi hawana uwezo isipokuwa Mungu peke yake. Ndiyo maana Mungu wetu amenituma kwako. Mimi ni malaika na kuja kwako kukupasha habari. Wende katika kijiji yake Sultani Ibra. Malaika wa Mungu atakuongoza usiku kama vile mchana. Hautapigwa na vita lolote. Utabaki mshindi wa vita ya wachawi na vita ya walozi. Hautanyanyasika.
Nyanyaswa hata na wanadamu, sababu utaishi ndani ya uvuli wa Mungu wetu. Ndiyo maana nitakapoondoka hapa, utaingia nyumbani kwako, unachukua mzigo mdogo wako na unaenda kufanya kazi ya Bwana Mungu wetu. Ndiyo habari nimetumwa ili nikuye kukupatishia na uitimize, sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Unasikia?
Ndiyo, nimesikia.
Unasikia?
Ndiyo, nimesikia. Kama kwa neno lako hili nimeisikia. Najua hapa chini ya jua sijue ninayo kulinganisha sawa vile na wewe. Nitatimiza neno lako sawa vile unaoniongelea. Najua nitashinda kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante.
Tatizo ya imogi nitaimaliza mimi. Aka katoto nitakaonesha. Mtoto mmoja angamize mugi mzima. Kwa nini? Hakuna kitu, haiwezekani. Tomombo twangubye, tomombo twangubye, tangu milele tomombo twangubye, tangu milele tomombo. Bina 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 binako binako, oye oye binako, oye oye binako, oye oye binako,